Safi kabisa bwana, mambo vipi? Uhali gani mtu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. Niko hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na update zozote ambazo zinaweza kutokea pande za Mavueni. Sasa guess nini mtu wa Mungu? Huyo ni Pastor Ezekiel Odero akiwa na brother yake Pastor Gillack. Kumbuka kwamba Pastor Gillack ametoka all the way from Kisii kule mahali New Life Branch ilipo, ameweza kufika pande za Mavueni kabisa kuonana na kaka yake ama kuweza kuonana na baba yake wa kiroho. Guess what, mtu wa Mungu, hapo hivyo walikuwa tu kwenye moment fulani hivi ambapo wapo kama sehemu hivi ya kwenye ukumbi pale kwenye ile compound ya Mavueni, wameweza kukutana pamoja, na kuna jambo kabisa na uhakika kabisa, kuna jambo ambalo kabisa walikuwa wanafaa kulizungumza ama kuna jambo kabisa walikuwa wanataka kuteta, japo wakiwa wawili pamoja na huyo mwingine ambaye ni mwalimu anakaa Mchina huyo, lakini nimeuliza uliza, nimekuja kugundua kwamba huyo ni baadhi ya walimu ambao wanapatikana pale Kilifi International School, au sio bwana? Sasa huyo ni Pastor Gillack akiwa na brother yake ambao ndio baba yake wa kiroho Pastor Ezekiel Odero. Ikumbuke kwamba Gillack ni pastor wa Kisii kule New Life Branch ya Kisii, ameweza kutoka Kisii kule all the way from Kisii mpaka Mavueni hapa. Sasa hatuwezi kujua kilichomleta nini, pengine ni salamu zao tu za kawaida kama ndugu ama ni pengine labda hata amekujia anointing zaidi. Sisi hatuwezi kujua mpaka hapo hivyo, sisi hatuwezi kujua kilichomleta haswa ni nini, lakini kwa sababu New Life ni ministry ya watu wengi, New Life ni ministry ya watu wengi kibao ambao ni mimi na wewe hapo. Mtu yote yuaruhusiwa kufika, yuaruhusiwa kuja, anaweza kuja muda wowote na wakati wowote anavyopenda yeye mwenyewe. Sasa huyo ni Pastor Ezekiel Odero akiwa na brother yake Gillack kwenye hiyo video hapo, mtu wa Mungu, cha msingi enjoy, endelea kukaa hapa hapa Bibo Official 6 more updates still zitakuwa zinashuka in the next few minutes. Thank you so much, God bless you and shalom.